Chini, tucheze taratibu, tuangalie hawa wenzetu wanakujaje, lakini tulinde tu matokeo ya msingi ambayo tunahitaji kuweza kuyalinda. Baada ya hapo itakuwa ni rahisi sana kuweza kufanya kile kitu ambacho unahitaji.
Umezungumzia ubora wa Simba pamoja na wachezaji wao, tuwageukie sasa wapinzani wao ambao ni Ken Gold. Kitu gani ambacho wamekifanya kimekuwa ama kimewasaidia wao kupunguza hata idadi ya magoli kwenye mchezo wa leo?
Nafikiri Ken Gold leo kitu ambacho kimekuwa bora kwao, kama unazungumza positive assessment ya Ken Gold, ni kuwa na goalkeeper mzuri. Yes, wamekuwa na goalkeeper mzuri na peke yake na Mungu wake. Si ajabu kwa wahafidhina wakampa man of the match, si ajabu kwa wahafidhina wa mpira, lakini kwa sababu mara nyingi man of the match tunaangalia mtu aliosaidia ushindi kupatikana, basi ndio hivyo. Lakini nafikiri kitu positive kwao ilikuwa ni kuwa na goalkeeper mzuri ambaye amesave, ana uwezo pia wa kuwafanya watu wengine waendelee kusalia mchezoni kwenye wakati mwingi, lakini vitu vingi walikuwa wanavikosea, si mbele, si nyuma, si kati, walikuwa na makosa mengi na wamekuwa wakiadhibiwa nayo. Sishangai kwa nini wana alama 6 kwenye mechi karibu 14 ama 15.
Dirisha la usajili limefunguliwa kidogo, tupitie kwa Simba kwa namna ambavyo umewatazama sasa hivi na mechi yao ya leo pia umeitazama vizuri zaidi. Nini ambacho labda Fadlu anasema kwenye wafanyakazi wake ama wachezaji wake?
Kama Fadlu anataka ubingwa wa shirikisho, narudia tena, kama Fadlu anataka ubingwa wa shirikisho anahitaji mawinga wenye uwezo zaidi ya waliopo wingers, eh? Sasa sijamuona akicheza kwa siku za karibuni. Kumbuka amekaa karibu miezi 6 pasina kucheza. Sijui fitness za chini, tucheze taratibu, tuangalie hawa wenzetu wanakujaje, lakini tulinde tu matokeo ya msingi ambayo tunahitaji kuweza kuyalinda. Baada ya hapo itakuwa ni rahisi sana kuweza kufanya kile kitu ambacho unahitaji.
Umezungumzia ubora wa Simba pamoja na wachezaji wao, tuwageukie sasa wapinzani wao ambao ni Ken Gold. Kitu gani ambacho wamekifanya kimekuwa ama kimewasaidia wao kupunguza hata idadi ya magoli kwenye mchezo wa leo?
Nafikiri Ken Gold leo kitu ambacho kimekuwa bora kwao, kama unazungumza positive assessment ya Ken Gold, ni kuwa na goalkeeper mzuri. Yes, wamekuwa na goalkeeper mzuri na peke yake na Mungu wake. Si ajabu kwa wahafidhina wakampa man of the match, si ajabu kwa wahafidhina wa mpira, lakini kwa sababu mara nyingi man of the match tunaangalia mtu aliosaidia ushindi kupatikana, basi ndio hivyo. Lakini nafikiri kitu positive kwao ilikuwa ni kuwa na goalkeeper mzuri ambaye amesave, ana uwezo pia wa kuwafanya watu wengine waendelee kusalia mchezoni kwenye wakati mwingi, lakini vitu vingi walikuwa wanavikosea, si mbele, si nyuma, si kati, walikuwa na makosa mengi na wamekuwa wakiadhibiwa nayo. Sishangai kwa nini wana alama 6 kwenye mechi karibu 14 ama 15.
Dirisha la usajili limefunguliwa kidogo, tupitie kwa Simba kwa namna ambavyo umewatazama sasa hivi na mechi yao ya leo pia umeitazama vizuri zaidi. Nini ambacho labda Fadlu anasema kwenye wafanyakazi wake ama wachezaji wake?
Kama Fadlu anataka ubingwa wa shirikisho, narudia tena, kama Fadlu anataka ubingwa wa shirikisho anahitaji mawinga wenye uwezo zaidi ya waliopo wingers, eh? Sasa sijamuona akicheza kwa siku za karibuni. Kumbuka amekaa karibu miezi 6 pasina kucheza. Sijui fitness za chini, tucheze taratibu, tuangalie hawa wenzetu wanakujaje, lakini tulinde tu matokeo ya msingi ambayo tunahitaji kuweza kuyalinda. Baada ya hapo itakuwa ni rahisi sana kuweza kufanya kile kitu ambacho unahitaji.
Umezungumzia ubora wa Simba pamoja na wachezaji wao, tuwageukie sasa wapinzani wao ambao ni Ken Gold. Kitu gani ambacho wamekifanya kimekuwa ama kimewasaidia wao kupunguza hata idadi ya magoli kwenye mchezo wa leo?
Nafikiri Ken Gold leo kitu ambacho kimekuwa bora kwao, kama unazungumza positive assessment ya Ken Gold, ni kuwa na goalkeeper mzuri. Yes, wamekuwa na goalkeeper mzuri na peke yake na Mungu wake. Si ajabu kwa wahafidhina wakampa man of the match, si ajabu kwa wahafidhina wa mpira, lakini kwa sababu mara nyingi man of the match tunaangalia mtu aliosaidia ushindi kupatikana, basi ndio hivyo. Lakini nafikiri kitu positive kwao ilikuwa ni kuwa na goalkeeper mzuri ambaye amesave, ana uwezo pia wa kuwafanya watu wengine waendelee kusalia mchezoni kwenye wakati mwingi, lakini vitu vingi walikuwa wanavikosea, si mbele, si nyuma, si kati, walikuwa na makosa mengi na wamekuwa wakiadhibiwa nayo. Sishangai kwa nini wana alama 6 kwenye mechi karibu 14 ama 15.
Dirisha la usajili limefunguliwa kidogo, tupitie kwa Simba kwa namna ambavyo umewatazama sasa hivi na mechi yao ya leo pia umeitazama vizuri zaidi. Nini ambacho labda Fadlu anasema kwenye wafanyakazi wake ama wachezaji wake?
Kama Fadlu anataka ubingwa wa shirikisho, Rudia tena, kama Fadlu anataka ubingwa wa shirikisho anahitaji mawinga wenye uwezo zaidi ya waliopo wingers, eh? Sasa sijamuona akicheza kwa siku za karibuni. Kumbuka amekaa karibu miezi 6 pasina kucheza, sijui fitness.